Ninaamini kabisa watu 70 na wao wakisambaza ujumbe huu utakuwa ni faida kubwa kwa ajili ya kuokoa mamia ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema ni katika Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18 nadhani. Pale niliposema nadhani mstari wa 18. Tunatafakarishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu leo, namna ya kuongozwa na Roho. Ujumbe huu utakuwa ni mwepesi alafu ni mzito. Bwana asifiwe sana. Basi nasema enendeni kwa Roho wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili ama tabia za mwili. Kwa sababu mwili huwa unatamani kushindana na Roho. Mwili huwa unatamani mambo mengi, unashindana na Roho. Kwa maana nyingine, mwili unashindana na mwenye mwili, mwili unashindana na mwenyewe. Anasema kwa maana hizi zinapingana, hata mwezi kufanya mnavyotaka. Yaani Mungu kumbe anajua kwamba kuna nguvu kwenye mwili huwa inashindana na roho zetu. Mwili kabisa, sio shetani. Shetani ni kiumbe ambaye katika maadui wa watu wa Mungu, shetani ni kiumbe ambaye ni adui namba 3. Tuseme adui namba 2, sio namba 3, sio namba 1. Kama watu wanavyosema shetani ndio adui namba 1. Shetani sio adui namba 1. Adui wa kwanza huwa ni mwili. Yaani mtu akiuweza mwili amemweza shetani kwa kiasi kikubwa sana. Na kuuweza mwili maana yake ni kuuendesha kama Mungu ambavyo anakuambia wewe. Kwa maana kwamba kuna mambo unayajua wewe kuhusu Mungu. Hayo mambo unayojua wewe unatakiwa kulazimisha mwili wako kukubali na kutii. Ukifanikiwa, maana yake tayari wewe ni mshindi dhidi ya shetani. Yaani ukiushinda mwili wako na mawazo ya mwili wako, wewe ni mshindi dhidi ya shetani. Sasa kwa sababu nitazungumzia kwa upana kidogo maana ya kuongozwa kwa Roho. Lakini mkiongozwa kwa Roho hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozwa kwa Roho hampo chini ya sheria. Hapa leo nitazungumza kwa upana kidogo kwa sababu kuna kesi nyingi kwenye makanisa ambao watu wananipigia simu wakilalamika, wakishtakia mambo yanayoendelea kwenye makanisa. Na nitaelezea kwa nini yanaendelea hivyo, ambayo yanaenda kinyume na ili andiko la kuongozwa na Roho. Sisi tunajitahidi kupambana kuhakikisha maisha yetu yawe yanaongozwa na Roho. Kuna faida kubwa sana kuongozwa na Roho ambazo mtazijua leo. Basi matendo ya mwili, tumesema mstari wa 18, ampo chini ya sheria, ndio nilipotaka kuishia. Matendo ya mwili yametajwa hapa, lakini yani tunapozungumzia kuongozwa kwa Roho tunataka tuzungumze zaidi faida za kuongozwa kwa Roho. Alafu ndani ya faida za kuongozwa kwa Roho tutakutana na ushindi dhidi ya matendo ya mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vile andiko tumepata hapo, hatuna haja kuwa na maandiko mengi, lakini tuna haja ya kuongozwa na Roho zaidi. Kwa hiyo hapa hapa nitaanza kuzungumza neno la Mungu kwa kuongozwa na Roho. So unajua kuna mara nyingi watu wanataka maandiko. Kuna tofauti kati ya maandiko, kuongozwa na maandiko na kuongozwa na Roho ni vitu viwili tofauti. Ukiongozwa na maandiko unaweza ukakosa andiko ukashindwa kujua la kufanya. Ukiongozwa na Roho, hata andiko lisipokuwepo unaweza kujua la kufanya ni nini wakati huo. Kwa mfano, nataka niwafundishe mambo magumu kidogo. Biblia haikuweka wazi kila kitu. Ndio maana Yesu akasema atakapokuja huyo Roho wa kweli atawatia kwenye kweli yote. Sikiliza, wakati huo anasema hivyo, Roho wa kweli atakapokuja atawatia kwenye kweli yote, inamaanisha hivi: Wakati anasema hivyo, Roho Mtakatifu hajakuja juu ya wanafunzi. Tayari Injili ishaandikwa. Yaani haya maandiko tayari yapo. Lakini anasema kwamba atakapokuja Roho atawatia kwenye kweli yote. Nataka niwaambie watu wa Mungu mnaonitazama na mlioko mahali hapa kwenye ukumbi. Yaani kwenye maisha haya tunayoishi duniani hapa, ukifanikiwa kukubali kuongozwa na Roho wa Mungu, unaongozwaje na Roho wa Mungu? Yaani wewe jua kusudi lote la Yesu ni nini. Katika lile kusudi kutaumbika roho ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe jua tu kwani kusudi kubwa la Yesu. Nafikiri mnaona jinsi watu wanavyotumia nguvu nyingi, badala ya kuongozwa kwa Roho, wanaongozwa kwa akili, wanaongozwa kwa maandiko, wanaongozwa kwa jitihada za akili zao. Kwa mfano, dhambi huwa haikai kwenye mwili, dhambi inakaa kwenye roho. Na ndio maana kitakachohukumiwa ni roho ya mtu, mwili umeachwa kwenye kaburi. Ila dhambi inaingilia kwenye mwili kwenda kwenye roho. Sisi tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Na dhambi ni nini? Dhambi maana yake ni kukataa kuishi kama Mungu alivyosema. Basi kukataa. Sasa kuna watu hufanya dhambi kwa sababu hukataa kuishi kama Mungu alivyosema. Na kuna watu hutenda makosa kinyume na Mungu alivyosema, lakini sio kwamba wamekataa kuishi kama Mungu alivyosema. Hao tunasema hao ni watu wa neema. Watu wenye neema ya Mungu huweza kukosea, lakini hawakatai kuishi Mungu alivyosema. Huweza kukosea. Sababu ya kukosea kwao huwa inatokana na kufeli kuongozwa na Roho kwa asilimia yote, na si kwamba wao wanataka. Yaani mtu akiwa na Mungu hataki kukosea. Hakuna mtu ambaye ana Mungu alafu akataka kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo mtu anakosea kwa sababu uwezo wa rohoni umeshindwa kumeza mambo ya mwili, na si kwa sababu ametaka, kwa sababu hajachochea kiwango kinachotosha. Na hata achochee bado kunatakiwa mazingira pia yamsaidie kuweza kuishi maisha yanayotakiwa. Kwa mfano, hawezi mtu akalala njaa alafu kasema kwamba asisikie huzuni sana kuhusu tendo hilo. Yaani maandiko yanasema mshukuruni katika kila jambo. Kweli mtu amelala njaa mfululizo siku mbili kwa sababu hana chakula, atashukuru? Atashukuru? Yaani tuambiane tu ukweli. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yatamlazimisha mtu akosee tu, na Mungu anayajua. Sasa kuna makanisa ambayo yanafanya juhudi kubwa sana kudhibiti watu waenende kwa roho, wakati hiyo njia wanayotumia sio njia ya kumfanya mtu aenende kwa roho. Kwa mfano, kuna makanisa wanadhibiti wanawake wavae vilemba ndio waonekane wataua wacha Mungu. Si mmeona ujinga wa staili hiyo eh? Mimi nauitaga ujinga. Yaani wakiamini mwanamke akiweka kilemba wazi kuna dhambi itaingia. Ndio maana yao. Ukiwauliza watakwambia hivyo. Lakini tunajiuliza, kuna wapi ambapo Yesu alitamka neno kwamba miongoni mwa dhambi ni pamoja na kutokufunika kilemba kwa mwanamke? Amna kwenye Injili. Kwa nini Yesu alisahau kusema kama hicho kitu ni cha muhimu sana? Mimi nawaambiaga watu siku zote, na nasema hivyo, na wote Tanzania nzima inisikilize, na wote wanaofuatilia toka mataifa mbalimbali mnaosikia Kiswahili mnisikie. Chochote ambacho Yesu hajakataza ni halali. Lakini kama utasikia unaongozwa si halali, basi na huo mwongozo nao ni wa halali. Si unanisikia? Kwa sababu mbele za Mungu Watu watahesabiwa kutokana na jinsi ambavyo wamesikia neno na wamelifanyia kazi na kumwamini Roho na kuongozwa naye. Yaani kwa mfano, tunapowafunika watu vilemba, wanawake vilemba, na kuwavalisha manguo marefu kama wanavyofanya wajinga wengine wasiomjua Mungu, tukidhani ndio njia pekee ya kumfanya mtu awe mtakatifu. Swali langu ni hili: wakati yuko kwenye kona zake mbalimbali unakuwa naye? Akiwa chumbani na mme wake unakuwa naye? Akiwa kwenye geto lake kijana ama mvulana unakuwa naye? Unajua kinachofanyika? Ndio hapo tunaporudi kwamba kumbe ni heri watumishi wote badala ya kumenyana na upumbavu huo wangeomba wawe manabii ili wawe wanaonyeshwa vinavyoendelea kwenye vitanda vya watu. Lakini hao watumishi kwa ujinga wao wenyewe, baada ya Mungu kutoa zile karama tano ikiwemo ya unabii ambayo ndio ingekuwa inachunguza kujua huyu anaenda tofauti na huyu anaenda tofauti, wanapinga unabii, wanataka kuwa wachungaji. Swali, mchungaji sio karama ya kuona mambo ya rohoni, ni ya mwilini kabisa. Ndio maana wanahangaika wakiamini kwamba akimvalisha nguo ndefu anakuwa ni mtakatifu. Lakini mimi napata shida kitu kimoja. Nataka tutafakari kwa kuongozwa kwa Roho kulivyo. Kuna mfalme mmoja alikutana na kahaba mahali, mfalme Yuda nadhani, akakutana na kahaba mahali, na alipomkuta yule mtu alikuwa sio kahaba, lakini alikuwa na kisa hicho kinafahamika kwenye Biblia. Akajifanya kahaba. Mavazi aliyovaa yule mwanamke ndio mavazi wanayoambiwa watu wavae waonekane watakatifu. Na mtu na apinge ukweli huo. Si unanielewa? Mavazi ya kikahaba ni yale yanayoziba mwili wote mpaka kuondoa umbo la mtu lisitambulike, mtu na mke wake asimjue, hata kama mke wake asimtambue, ikiwa ni pamoja na kufunika mpaka uso. Yaani unaacha yaani hata kama ni mkeo umepishana naye humjui. Hayo ndio mavazi ya kikahaba kwa lugha ya Biblia. Sijui mnanielewa? Ndio maana kuongozwa na Roho ni bora zaidi kuliko kutumia akili. Leo wanasema mavazi yale ya vifupi ambavyo hata mimi sipendi mtu aje kanisani amevaa hivyo. Lakini natamani mtu avae nguo ndefu za rohoni huku nje akiwa na vinguo vifupi na yuko safi ndani, sina tatizo. Lakini asikwaze wengine. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu hakuna andiko linalosema wanaovaa nguo fupi ni makahaba. Halipo. Si unanielewa? Wanaovaa nguo fupi sio makahaba. Wala wanaovaa nguo ndefu sio watakatifu. Watakatifu ni watu waliobadilika tabia zao, wanaishi kama Roho wa Mungu anavyowaongoza. Hao ni watakatifu. Ni waliobadilika nini? Tabia, sio wanaovaa nguo ndefu. Watu wanawekeza nguvu nyingi sana kupambana na mavazi na mavazi, kitu ambacho wala huna haja kuwekeza, kwa sababu mtu mwenyewe na akili zake timamu anajua kabisa avaeje. Una haja ya kuweka somo kabisa la tuvae nguo gani? Si ujinga na wenda wazimu. Wewe una akili timamu, unapoteza muda kufundisha watu kuvaa wakati watu wote wanajua kuvaa. Kwa sababu kama mtu amekuja na nguo fupi leo, amesali, amemaliza, ameona watu wana nguo ndefu, si yeye mwenyewe atabadilisha nguo? Si tunaelewana vizuri? Yaani unakuta unapiga kelele. Yaani eti wanaamini kwamba ukifundisha kuvaa nguo ndefu ndio umefundisha utakatifu. Yaani wakati tunajua kabisa kwamba labda watu hawajui Tanga, nenda Tanga, makahaba wa Kiarabu hata siku moja wakuti na vinguo vifupi. Wanavaa paka chini, wanabaki hapa tu. Kule Tanga ukienda utawakuta wanavaa nguo hizo hizo za watakatifu, mnaoziita za watakatifu, nao ni makahaba. Kama watumishi wangekuwa wana upako wa Roho Mtakatifu, Wangekuwa na fundisho linalowavalisha watu mavazi ya rohoni yanayobadilisha tabia, huku kwingine kungekuwa hakuna vurugu yoyote wala ugomvi wowote. Hata wavalishe kanisa mavazi ya rangi nyeupe yote, wala isaidii kuwafanya wao waitwe watakatifu. Yaani mimi mwenzenu katika roho niko kwenye viwango vingine kabisa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna majibu ya kiroho ambayo yapo kwa Roho Mtakatifu, hayapo kwenye Biblia. Watu wanakwenda kwenye nyaraka za Paulo, wanachukua na kuanzisha makanisa yao ya vilemba, makanisa yao ya magauni marefu, makanisa yao. Kivumbi ni kwamba ukituma uende ukahubiri kwa mfalme Mswati, wao wanaacha matiti wazi, tuseme tu ule kweli. Ukienda ukahubiri India, kuna maeneo India wanafunga hapa tu, wamama wale watu wazima hapa lazima pabaki wazi. Hata Tanga pia wapo hapa wanafunga na hapa. Kwa hiyo ukifika kwenye nyumba utaanza kuambia hey, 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 vaeni nguo jamani, vaeni nguo, nataka nihubiri. Wewe utakuwa mwenda wazimu. Ndio maana tunasema hivyo, walokole wanatakiwa waokoke kwanza kabla ya kuambia wengine ambao hawajaokoka. Wewe kama umeokoka na macho yako ya tohara, kwa nini unachanganyikiwa ukiona kisketi kifupi? Mchungaji anasema hivi, mnatutoa kwenye uwepo. Mnatutoa kwenye uwepo kabisa. Mtu anakuja pale kibinti amekaa hivyo anaonyesha nguo ya ndani. Sasa kama ukiona nguo ya ndani uwepo unaondoka, nenda kaombe sana, bado hujaokoka, una matatizo. Ukienda kwa mfalme Mswati, wewe utazini kila siku kama ndio hivyo. Jamani, hizi ni kweli? Si ndio ni kweli hiyo? Kwa sababu kuna wenzetu ambao wamejifunza kutenganisha baina ya wanawake na wanaume, wasali tofauti ili wasi... Tena ni kichekesho sana. Yaani wanawake na wanaume wanasali tofauti eti ili wanaume wasiingie tamaa na wanawake na maana waingie hawezi kuingia tamaa. Yaani ulinzi wao badala Roho Mtakatifu ndio awawekee ukuta wao, ulinzi wao ni lazima watengwe. Swali, wametengwa pale kwenye ibada, wakifika nyumbani so wanamalizana mtaani. Utaambia serikali tengeni, wekeni njia ya wanawake iwe nyingine na wanaume nyingine, tukipita tuwe tunapita njia yetu. Wewe utakuwa mwenda wazimu. Yaani kuna makanisa haya, makanisa ya kiroho yanayojifanya ya kiroho hayo hawajui hata namna ya kuongozwa kwa roho. Laiti wangejua wasingekuwa wanapambana na vitu ambavyo sio kuongozwa kwa roho. Wangepambana na namna ya kuambia watu, kwa sababu ukimwambia mtu madhara ya dhambi inatosha kumfanya kuwa mtakatifu. Ukimwambia tu madhara ya dhambi, nenda kwa kina, zama, mweleze mtu madhara ya dhambi tu, yeye mwenyewe atajibadilisha. Manake ndani ya nafsi yake ataona, hey, hii ni hatari. Akijua madhara ya dhambi ataacha dhambi. Mimi nilienda kuhubiri Uganda. Nilipokwenda kuhubiri Uganda nikakuta kumbe mfumo wa kule wa mama watu wazima ndio wanavaga manguo marefu. Mabinti wote yani wanapokuja kukuona kama wameambiana, yani ni Wakristo kabisa walokole. Nendeni Uganda mkaone. Na ni walokole kweli, kwa taarifa yako, sio makahaba. Tena wana hofu ya Mungu, ni fashion tu za uvaaji wao kwenye nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Leo lilokole fulani linatoka Tanzania linaenda kule, linasema yani nchi wote makahaba hapa. Angalia wamevaa nguo fupi, kwa sababu kashaaminishwa ujinga wa kwamba wanaovaa nguo fupi ni makahaba. Huo ni ujinga na utaira. Jinga kabisa. Unapambana na kitu ambacho ni cha mwilini, unaacha cha rohoni kinaendelea kuharibika. Kuna mmoja ukuta anafundisha unacheka sana. Hey, kumpokea Yesu kwa Bwana Yesu, jilinde na utakatifu. Maneno kama haya sipo namna unafikia anambadilisha mtu haya. Mwambie mtu madhara ya dhambi. Chambua, chambua. Uzinzi unasababisha dada binti ambaye hujaolewa utaolewa. Watu hawatataka kukuoa. Atajua hey, kumbe nikiwa hivi nakuwa sipendwi. Kumbe nikiwa hivi hamna mtu atataka nioe. Anaanza kwa sababu anajua kuolewa ni baraka, atajilinda ili aolewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujamwambia madhara, wewe una kazi ya kumwambia avae nguo ndefu. Atavaa nguo ndefu anaenda kuwapanga kama kawaida huko nje. Haiwezi kusaidia. Ndio mambo ya rohoni lazima yapelekwe, yafundishwe katika hali ya rohoni.
Kanisa haliwezi kupona na mafundisho ya nguo ndefu hata siku moja. Tena hapo ndio watamrahisishia shetani kazi. Shetani ataingia kwa kila ambao wanataka kumvalisha nguo ndefu. Usio na wasiwasi. Unataka kwenda kusali ile kanisa la nani? La nguo ndefu na kilemba? Hakuna neno. Endelea na mambo yako kama kawaida. Kashone nguo yako ndefu, weka kilemba. Kwani nani anakujua huko? Nani anayekujua? Kwa hiyo anakujia na nguo ndefu, akija mna hii. Yaani hao watu waliozoea kufundisha mambo ya nguo ndefu ndio utakatifu. Yaani mtu akimwona anakuja kanisani kwake kavaa hivyo, hata kama si muumini wao watasema yaani huyu mtakatifu. Yaani hata hiyo kahaba watasema ni mtakatifu. Kwa sababu hawaangalii katika roho, wanaangalia kwenye macho ya mwili. Sasa mimi Uganda ndio nilishangaa. Mtu anakuja yuko pale amekaa, kwa sababu anapokuja unampa kazi, nikakaa hapa na umekaa hapa. Hey, yani kipo humu. Na hawana wasiwasi. Yaani hawana wasiwasi, anajua wewe ni mtumishi wa Mungu, umeokoka, huna tatizo. Si uko rohoni? Shida iko wapi? Si uko rohoni, utajua mwenyewe sasa. Sijui tunaelewana vizuri? Ninamaanisha hivi, ninapofundisha watu, kabla sijafundisha watu namna ya kuvaa, lazima hao watu wote wawe kwanza wamevaa vizuri rohoni. Wamevaa vizuri rohoni. Rohoni kumepona. Ndio sasa nikiwaambia jamani vaeni vizuri, sawa. Lakini unapoteza muda mwingi kufundisha mwilini, watakupiga chenga. Oh, kumbe dili la hapa ni kuvaa nguo ndefu, dili la hapa ni kilemba. Oh, wow, afadhali. Anakwenda shona nguo yake ndefu, anashona kilemba. Hawa ndio wanaofunga makahaba kanisani. Wanafunga makahaba kanisani kwa sababu unafundisha nguo, yani mbinu unayofundisha ni mbinu ambayo mtu anaweza akatumia ujanja. Fundisha vitu ambavyo mtu hawezi kutumia ujanja. Kwa mfano ukasema Roho wa Mungu yuko hapa na hapa ni madhabahu ya kinabii. Wewe unafikiri kwa nini madhabahu ikiwa ya kinabii alafu ikafundisha utakatifu inaogopewa sana? Madhabahu ikiwa ya kinabii alafu haifundishi utakatifu, watu wataenda kwa sababu si wanajua hata aone hamna shida. Lakini madhabahu ikiwa na kinabii anafundisha. Mimi kuna mtu ananiambia kabisa, yani unajua naogopa pale kanisani sababu mtumishi yule, yani ukienda anakumulika pale, yani atakwambia. Kwa sababu analenga kwenye utakatifu. Ingekuwa sisemei mambo ya utakatifu, wangesema tuende tu. Kwa hiyo maana unakuta mtu anakuja anakuelezea, wakati anakuelezea unajua kila kitu. Yaani una kila kitu. Anataka sikiliza, wala usiende huko. Kuna mmoja kazunguka kona nyingi. Yaani kazunguka kona, yani mzunguko ni mrefu mno. Yaani kujitetea, kutoa visingizio. Kila alivyojitetea nikamwambia sikiliza nikwambie. Najua wewe ni binadamu wewe. Kwa sababu amepiga kona nyingi sana. Nikamwambia sikiliza, hiyo hukumu unayosikia ndani kwa sababu wanasema kama ingekuwa haina ukweli isingekutokea. Yaani isingekuletea shida. Lakini sikiliza, kwa sababu kuna ukweli na wewe unaogopa kuonekana umekosea, itakutesa sana. Na hata ukitoka hapa bado itaendelea kukutesa. Lakini ni hivi, sema ukweli. We kuna kosa umefanya, ndio maana hiyo hukumu haiondoki. Hapa si umekuja kupona, sema ukweli. Nilivyomwambia hivyo akasema baba ni kweli, niseme tu ukweli. Baba ni kweli kabisa. Nikamwambia unaona sasa umeutoa mzigo. Tumeweka kwa ajili ya watu mzigo ambao umeshindikana kuutua, watue. Sisi ndio wasaidizi, watue, wasitembee na mizigo ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia wewe ni kweli. Akasema baba ni kweli kabisa. Nikamwambia ehe, mazingira ili nimsaidie asirudie tena. Akatoa mazingira, akaeleza mazingira, akaeleza mazingira. Nikamwambia kwa mazingira hayo anza kubadilisha style. Kwa nini nasema badilisha style ya maisha ya mazingira hayo? Kwa sababu mazingira hayo yatakusababisha urudie tena. Si unanielewa? Hayo ndio mafundisho kumweka mtu akae awe mtakatifu. Wewe umekataa kufundisha nguo, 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 wakati mtu anazidi kuangamia kule na wala hata kwambia. Na wakigundua eti anasema hawakemei dhambi. Unafikiri kukemea dhambi ndio utafanya watu wasitende dhambi? Tena ukigundulika unapenda kukemea dhambi alafu hujui jinsi ya kuzitubisha. Yaani watatenda dhambi alafu wanajikausha alafu hawakwambii. Lakini sisi ambao tunaonyesha ukweli wa Biblia ulivyo kwamba binadamu kukosea ni lazima, sheni unafiki.
Acheni unafiki. Binadamu kukosea ni lazima. Kwa hiyo mtu akijua amekosea anajua, hata baba anajua kwamba tunakosea. Biblia yenyewe inajua kwamba watu wanakosea. Hivi si mnajua kweli ndio nafanya watu wawe huru. Sasa makanisa ya kiroho kuna watu wanatembea na dhambi wamezibeba moyoni. Kwa nini? Yaani misimamo ya sheria. Maandiko yanasema mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, si ndio? Anajua nikienda kumwambia mchungaji pale nimezini, badala ya kutubishwa mambo yaendelee, ninautengwa nawekwa kiti cha nyuma. Ama naletwa pale mbele naambiwa huyu jamani amezini. Hivi sheria za kutoka wapi hizo? Mtu anataka atengeneze maisha yake asonge mbele na mambo mengine. Mpeleke kiroho. Kiroho aliyefanya kosa arejeshwe, atubishwe. Dawa ya dhambi ni toba, si ndio? Dawa ya dhambi ni kutenga. Imetoka wapi? Yaani mimi nikiamua mimi sitengi mtu, ila nitatubisha kila nitakayempata amefanya kosa. Alafu wewe unatenga watu. Sasa umekamata wazinzi umewatenga pale miezi, umemtenga miezi 6. Utatembea naye unapoenda huko nyumbani. Kwanza umempa furaha. Si miezi 6 nimetengwa. Wacha nichape dhambi ndani ya miezi 6 au 3 hii, nichape kisawasawa mpaka kiu iniishie, alafu akinifungua namna ya ana hema. Lakini mimi pa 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 we, inabidi utubu. Akitubu tu akiondoka, uwepo ule wa Mungu unamwambia umetubu. Kwa hiyo jikinge, jizuie. Unanielewa? Lakini umemfungia, umempa sheria ya kumfungia eti kwamba baada ya miezi 3, yeye ndani ya miezi 3 ataichapa dhambi yake vizuri sana. Sheria ni za kipumbavu sana. Yaani makanisa yote wanaopenda kuweka sheria ndio makanisa ya watenda dhambi wa siri. Mimi kanisa langu kule, yaani mfumo nilioweka na uweka wazi na ufundisha wazi. Mfumo dhambi iko hivi na haki iko hivi. Kwa hiyo mtu akishajua anajua kabisa kumbe ndio mambo yako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bebe kijana nikikupata una mtu uko naye Bennett hivi kabisa, nikikupata kwamba ni kweli mko Bennett na nimekupata vizuri. Mimi nitakachofanya ni kuhakikisha kwamba natumia kanuni itakayofanya dhambi isiendelee. Zamani ilikuwa ni hiyo hiyo kanuni ya watu wapendanao wawili, kijana hajaoa na yule binti hajaolewa, na wako kanisani wameokoka, kanuni yao ni kuwawekea mazingira ya kuoana. Utasema kwamba sasa atamwoa kama hajampenda. Kwa nini wamelala? Biblia inasema kwamba mkiwapata hao asimuache waende akalipe mali. Si unanielewa vizuri? Sasa eti watu wamependana, au wanasema eti tuwatenge, eti mwaji we nani Flora kaa huku na we nani John wewe utakaa huku. Yaani tusiwaone hata siku moja mkiwa pamoja. Sawa, hamtatuona. Shida si tuone tu. Hamtakuja kutuona hata siku moja, lakini tunamalizana wenyewe. Ndio watakaofanya. Yaani sheria ya roho peke yake ndio nzuri, kwa sababu sheria ya roho inamfanya mtu anakuwa na uwepo na hofu. Yeye wala sio masheria sheria mengine hayo. Yaani sheria ya roho unamwambia madhara ya dhambi ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Yakimuingia anafika, yaani yeye mwenyewe. Si tunaelewana vizuri? Yeye mwenyewe anajua kabisa, yani hapa anajitengenezea nini? Hukumu. Wala yani mchungaji anakuwa ni Roho Mtakatifu. Wala una haja ya kujua, mfuatilieni huko mjue tuliomtenga kama anaendeleaje. Unaweka vijana unajisumbua bure tu. Wakati Roho Mtakatifu yupo ambaye mwenyewe anatosha kuongea na huyo mtu na kumtengeneza. Watu wameshafikia mahali ni watu wazima wanataka kuoana. Wewe unakuwa na marefu. Ndio maana siku moja tulije tukaulizwa, hivi wachungaji, kuna semina moja ya makanisa ya kiroho ilifanyika, tukawepo hapo. Wachungaji, kanisani ni dhambi ngapi woga mnawatenga watu? Wakaanza na uzinzi, nyingine. Tukaanza kutafuta, tuliminyana kutafuta dhambi nyingine ya kutengea. Ikawa mtihani hatuipati. Akauliza, kwani kwenye amri zile 10 pale ni dhambi moja tu ya uzinzi? Mmoja akasema, unajua Paulo akasema kwa sababu uzinzi unahusisha mwili. Epukeni sana uzinzi kwa sababu unahusisha nini? Mwili. Sikiliza niwaambie. Sababu ya Paulo kusema uzinzi unahusisha mwili, alimaanisha hivi: adhabu ya uzinzi ilikuwa unapigwa mawe unakufa. Kwa hiyo mjihadhari, kwa sababu mwili utaadhibiwa. Ukizidi ukikamatwa unapigwa.
Kwa hiyo itakuwa ni aibu Mkristo kakamatwa mtaani na Wayahudi anapigwa mawe, kwa sababu Wayahudi ilikuwa ndio sheria yao. Si unanielewa vizuri? Lakini kuhusu kuhusisha mwili, twende kwenye dhambi isiyohusika mwili ni ipi? Wizi unahusika mwili hauhusiki? Sasa yani mtu anasoma Biblia juu juu anasema kwa sababu uzinzi unahusisha mwili. Wizi ni mtu kabisa anakamata na mikono hivi, anachukua. Utasema inahusisha tu roho, si mwili kabisa unahusika. Haya, kupiga mtu haihusishi mwili. Haya, tunasema uzinzi ndio dhambi kubwa. Kuua, maana kuua mtu yote anaweza kaua. Dhambi si ni dhambi tu. Kuua si mwili kabisa unahusika mna hii. Kama ni bunduki unapiga, kama ni kisu mwenyewe unashika unakata. Alisema ile inahusisha mwili kwa sababu inasababisha unaweza ukauawa. Unaweza ukauawa. Kwa hiyo iogopewe kwa sababu ina adhabu ya mwili wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema yani kwa sababu ile yani wanasoma habari za, unajua, sikiliza, watu wasichoelewa hawajui Paulo ni mtumishi kama nilivyo mimi. Alikuwa muuaji afu akaokoka. Si tunaelewana vizuri? Petro alikuwa mtumishi kama mimi, alikuwa mvuvi akaokoka. Sasa alichambua mambo, nafikiri tulijifunza kipindi fulani hapa. Alichambua mambo kutokana na level ya ufahamu wake aliyopewa na nani? Na Mungu. Unaweza ukachambua na unaweza ukasema hata kwa hapa Paulo hapana. Kwa hapa haikuwa sawa kwa sababu ni mtumishi kama mimi. Hakuna dhambi ndogo, hakuna dhambi yenye nafuu, zote ni mbaya. Kusema uongo ni mbaya sana kwa sababu uongo ni mali ya shetani. Si unaelewana vizuri? Kwa kuongozwa na Roho maana yake ni kudhibiti maovu katika hali ya kumwelekeza mtu huu ndio uovu na madhara yake ni haya. Sasa tunaenda upande wa pili wa kuongozwa na Roho. Upande wa pili wa kuongozwa na Roho hui chini ya sheria, maana yake ni kwamba unapoongozwa na Roho kufanya mambo yako ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ukuta unaweza kukuzuia kwamba kitu fulani hakiwezekani, vyote vinawezekana. Isipokuwa tu uongozwe na Roho. Kwa mfano, kuna mtu amepotea, ni ndugu yako, hujui alipo. Ukienda kumwomba Mungu akuongoze, Roho wa Mungu akuongoze. Amen, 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 amen. Naona kuna prophet mwenzangu hapa anasema ni kweli baba, hakuna dhambi isiyohusisha mwili. Kwa hiyo ndio maana nawaambia tu kwamba watu waelewe kama tunaongozwa kwa Roho. Paulo aliongozwa na Roho pia. Alisema kwa kadri yake. Sisi tunaweza tukaona mengine zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuongozwa na Roho au chini ya sheria, maana yake sehemu ya pili ni kuwa unaweza ukafanya lolote hata lisilowezekana. Sheria maana yake ni vizuizi vya mwili. Yaani kwa mfano, akipotea mtu, kanuni za mwili ni kwamba lazima umtafute mpaka umuone kwa macho hivi. Si ndio? Lakini kanuni za kiroho unaweza ukamtafuta kwenye roho ya ufunuo, kwenye roho ya maono na kwenye roho ya ndoto, na ukamkamata ukajua yuko wapi. Sijui mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema makanisa yanayopiga vita unabii, yanayopiga vita ufunuo ni ya kipagani, hata kama yanajiita ni ya kirokole. Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusisha. Mhubiri mmoja nikamshangaza, akasema Yesu hajafundisha mambo ya unabii hayo. Yaani anamkana Yesu hivi hivi. Yesu kabisa, Mathayo 23:34 anasema nitatuma manabii, waandishi na wenye hekima. Anasema kwanza Yesu hajafundisha watu. Yesu amefundisha kitu kimoja tu, uokoke uende mbinguni. Yaani nikasema ni ulokole wa kishamba kabisa ambao hata Yesu hajawahi kuwa nao. Yesu mwenyewe hajawahi kuwa nao. Walishakuwa na mitume wanaishia hilo moja. Mitume walikuwa na moja tu la kuokoka na kwenda mbinguni. Kuna miujiza, matendo ya ajabu, mpaka vivuli vinaponya. Leo tukianza kuponya na vivuli hapa, si ndio mtatuita wachawi? Yaani walokole wengine wamefubaa vibaya. Hawafai yani kabisa. Yaani wamekufa kabisa, wamekufa. Sio wamekuwa kama watu namna gani. Yaani habari ya kuongozwa kwa Roho. Kwa sababu ukiongozwa kwa Roho, miujiza itatendeka.
Ukiongozwa kwa Roho, mafanikio yatakuwepo. Anakuambia unahubiri injili ya mafanikio, mnahubiri injili ya mafanikio. Mimi mpaka nikashangaa, nikasema kwa hiyo kumbe wenzetu mafanikio ni dhambi. Yaani kupata pesa ni dhambi. Kuwafundisha watu namna ya kupata pesa nako pia ni dhambi. Msipeleke watoto kusoma mafunzo ya biashara. Sikiliza, chochote ambacho ni chema kule duniani kinaweza kikahubiriwa kanisani. Narudia tena. Chochote ambacho unaweza ukamtuma mtoto wako kwenda kusomea ni chema, unaweza ukakifundisha kanisani. Kama kule duniani unaweza ukampeleka mtu kwenda kusomea masuala ya biashara, unaweza kufundisha biashara kanisani kwa watu wako na ikawa ni njema kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe alifundisha. Kwa nini usitoe kwa watoa riba ili niweze kupata na faida yangu? Kwa nini alifundisha lile kama alikuwa hataki watu wanafanya biashara? Kwa nini akasema uzeni mlivyo navyo afu mtoe sadaka? Kuuza manake nini? Nini maana kusell? Kusell manake, kwani biashara manake nini? Si kuuza na kununua. Sasa aliposema Yesu uzeni mlivyo navyo ili mtoe sadaka, sema manake muuzeni, fanyeni biashara, pateni pesa, mtoe sadaka. Kama alifundisha watu wafanye biashara, unasema kwamba eti injili ya mafanikio, eti injili ya mafanikio haipo. Yesu hajaacha kitu, ila hawa watu ni vipofu, wamepigwa upofu na shetani. Na shetani bwana ni, yani shetani ni mtaaluma. Sio, unaelewa? Ndio maana mlikuwa mnaona kwenye maombi nilikuwa naomba nasema yani Mungu, yani sijapungukiwa kitu, najisikia nina kila kitu. Ukisikia maombi hayo, maana yake kuna shetani, kuna kitu kakileta. Anakuletea hiki. Unaona? Sasa unaona itakuwaje? Sikiliza wewe, sijapungukiwa chochote. Kwa ukishamwambia sijapungukiwa, unamvunja nguvu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakati kuna shida pale ukianza kulia, shetani unampa ushindi. Lakini ukiona kuna hali ambayo haikupendezi, alafu ukamshukuru Mungu tena kwa furaha ya kweli, umemvunja vunja shetani. Anakuwa ameanguka vibaya. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kuongozwa na Roho, mtu amepotea, unaweza kuonyeshwa kwenye maono, kwenye ufunuo, kwenye ndoto, na ukamweza kumwamuru arudi bila kukutana naye. Hiyo ndio maana ya kuongozwa na Roho, hautakuwa chini ya sheria. Yaani maana yake sheria ya mwili ni kwamba mtu kumuita lazima uwe naye karibu, sauti ifike fulani, si ndio? Ama umpigie simu. Sasa huyo mtu hana simu, kapotea na mnamtafuta. Wewe unachokifanya ni kuingia magotini, kwenda katika Roho na kumuita katika Roho fulani, kwa jina la Yesu utarudi. Kesho kunako majira kama haya, nguvu ya Mungu itakukamata uliko, watu watakamata maisha yako huko, utarudishwa nyumbani. Hiyo maana yake unaongozwa na Roho katika kumrudisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Upo katika labda huduma, unafanya huduma, huduma imekuwa haiendi, huduma haiendi, huduma haiendi. Watu mbalimbali ambao wanafanya huduma ambazo zimekuwa katika hali ngumu. Mmoja nilikuwa namwambia, mtumishi mmoja alikuja hapo, nikawa namwambia jana hapo, nikawa namwambia hakikisha kuwa umeitwa na baada ya kuitwa umetumwa. Maana wengine anaweza kaitwa alafu hajatumwa, anakurupuka kwenda kabla hajatumwa, itakugharimu. Akikuita Mungu alafu akikutuma, anakupa na mizigo ya kwenda nayo kule. Yaani ufeli kitu, huwezi kufeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, nataka niwaambie, kama mtu una huduma na huduma yako, kuna mwingine anakuambia sasa huduma yangu hata sijui mimi ni huduma gani, sijui ni huduma gani, sijui ni huduma gani. Ongozwa kwa Roho alafu uone huduma yako itakavyoonekana. Maana sio utajua kwa kuambiwa, itaonekana. Wewe unataka ujue huduma yako, ijaribu huduma yako. Jaribu. Unajua huwezi ukakaa umeshika karanga hapa. Jamani karanga hizi hapa sijui kama nitauza, lakini umesimama huendi kuuza hapo. Uzitembezi karanga zenyewe, umeshika karanga hizi sijui nauza. Sasa mtu anakuambia jamani mimi sina huduma gani mimi? Lakini naona kama nina huduma lakini sielewi huduma yangu. Yaani ni sawa sawa umeshika bidhaa alafu uitumii. Huendi kuitembeza ikanunuliwe. Haiwezi kukusaidia. Wewe kama umejua umetumwa na Mungu, kazi ya kutumwa na Mungu iko kama mara mbili tu. Waendee watu, waambie wafanye nini kama walivyotumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Waende uwaambie ulichotumwa, kisha waombee. Kazi hizo tu. Sasa kama umetumwa kwenye miujiza, miujiza itatokea wakati tunaombea, si ndio? Kama umetumwa kwenye uponyaji, uponyaji utatokea. Utasema jamani, kile mbona nikimwekea mkono mtu anapona, tayari umeshajua una huduma ya uponyaji. Sasa wewe umekaa tu unasema sijajua huduma yangu mimi, huduma yangu. Nenda katumike, alafu uone. Wewe unaomba tu kila siku uendi, unaomba kila siku uendi, haiwezi kaonekana hiyo huduma. Niliwaambia siku moja kwamba ili ufanye mabadiliko lazima upige hatua. Ukipiga hatua yoyote italeta mabadiliko. Kwa mfano, tukitaka Jumapili hapa pajae, ni kupiga hatua tu. Jumamosi kesho tunaamua tu kwamba kampeni kesho Jumamosi nataka kufanya nini? Sio, kwani mnapolitaga sherehe watu wanatoka wapi? Si wanaitwa? Unafikiri usingewaita ungewaona? Yaani kila kitu ukipiga hatua, ukaongozwa na Roho ukapiga hatua, lazima kufanyike. Sasa Roho Mtakatifu yeye anatumia karama zake na huduma zake kumfanya wewe mtu unayemwamini, ili uweze kufikia malengo yako bila kuzuiwa na mwili. Manake unaongozwa kwa Roho, unakuwa hauko chini ya sheria. Mwili haukuzuii. Yaani kila unachotaka kitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani miujiza itafanyika. Kama ni biashara, utaleta mabadiliko kwenye biashara yako, kwa sababu ukiona inasumbua unakwenda kiroho roho. Si unanielewa vizuri? Mimi kuna kipindi nilikuwa mpaka kupokea hela, nikiona mtu namshtukia, napokea kiroho roho ile hela. Yaani ananipa hela, yaani mkono wangu mwenyewe na ugeuza, unakuwa sio mkono wa kawaida. Yaani napokea hela nasema kama dhahabu inavyopitishwa kwenye moto ili ichujwe ijulikane kama dhahabu, pesa hii inageuza mkononi moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Naishika. Hakuna siku nimeona, yani mpaka nimekutana na hao ambao wachawi wa hela, lakini hakuna siku nimeona badiliko la kuhusu eti sijui kuna kimnini sijui hao wanaita sijui kimnini sijui hao. Wa nini? Chuma ulete sijui nini huko. Chuma ulete kaleta hela yake. Mimi nikuja nikatamka siku moja nikamwambia, yani kwa jina la Yesu, kama ninavyokinga hivi, mikono ya malaika inakwenda mpaka kwenye kapu lako huko na kukusanyia hela, nazivuta mpaka za watu wengine ulizovuta kwa jina la Yesu. Si unanielewa vizuri? Nawatia adabu kweli kweli wachawi. Na nakwambia kabisa kama unavyoomba ndivyo inavyotokea katika roho. Yaani nataka niwaambie wana wa Mungu ni kwamba wateule ni kwamba kwa sababu huombi ndio maana havitokei. Maandiko yanasema wazi, hampati kwa sababu muombe, lakini kama unaomba na kuthibitishia kila utakachokuwa unaweka imani na unakiona katika roho kitatokea dhahiri kabisa. Kuna kanuni moja nzuri sana ambayo nilizungumza kipindi cha nyuma, itengeneze siku yako. Tengeneza siku, unataka kesho iweje? Tengeneza usiku wa leo siku yako ya kesho. Iumbe. Nenda katika ulimwengu wa roho. Ushajua kabisa leo bosi, leo uko kazini, hali sio nzuri, kesho inaweza katokea matatizo. Futa hayo matatizo wakati wa usiku. Sema yani kesho mimi na bosi ni kicheko kwa jina la Yesu. Ile mawazo yakija kwamba yani kesho si atakuza, yani kwa jina la Yesu mawazo yake anasema kesho atakuwa yuko busy kwenye mkutano fulani, nampeleka kwenye mkutano fulani huko mpaka ile jambo litapotea. Si unanielewa? Yaani unageuza mambo, lakini ukiacha leo mmekoroshana, kesho anasema kesho nataka nikutane naye huyu, kapanga kabisa utana naye ana hasira, na wewe umekaa katika roho unangojea kesho kitakachotokea kinakupata. Kwa sababu unaenda kwa mwili, vile mwili kile kilichotokea ndivyo unavyongojea. Lakini ukienda kwa roho unakwenda kinyume na kilichoonekana, kwa sababu maana ya kuongozwa kwa roho unakuwa hauko chini ya sheria. Maana yake unakwenda kinyume na taratibu za kidunia, kinyume na taratibu za mwili, kinyume na taratibu zilizozoeleka na watu. Sina muda wa kutosha kuelezea mifano mingi, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ndio Yesu ametuachia ni kubwa kuliko tunavyokadiria. Inaweza kuleta mabadiliko yoyote, mama, baba. Yaani chochote unachotaka wewe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza ukakiumba, na baada ya muda tu hapo mbele kikatokea. Ikiwa utakisimamia kwamba kipo na kitatokea, hicho lazima kinatokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niwaambie, tumieni kanuni ya Roho wa Mungu. Tumia kanuni ya Roho wa Mungu. Na unajua ukishakuwa tuna tabia ya kuwa rafiki na Roho wa Mungu, utaona Hata unapotaka kuingia kwenye tatizo ama kosa, yeye mwenyewe ndiye anayekwambia kwa hili hapana, hili hebu nenda hivi, hili kwepa, hili hebu kwepa hivi, kwepa hivi. Mimi kipindi cha miaka ya nyuma sana, wakati naanza kuokoka tu, nikaokoka nikawa nina vijivurugu vurugu vurugu fulani hivi ambavyo ndio nimeokoka nikiwa navyo. Sasa nikawa nashindana, mimi nimeokoka afu natakiwa niende sijui kwenye muziki, nimeokoka, yani kuna vitu kama hivyo. Yaani unaokoka alafu kunakuwa kuna vitu fulani. Sasa siku hiyo nimeokoka, nimekwenda kwenye muziki. Niko pale, rafiki yangu akaanza kuniambia huko ndani, rafiki wangu wa ndani huko akaanza kuniambia, haya saizi usiku saa 5:30 uko hapa, je, likitokea la kutokea unaweza ukaenda kueleza ulipatwa na hilo tatizo ukiwa kwenye nini? Kwenye muziki. Una uhusiano gani muziki na wewe? Tena eneo hili la sijui ukumbi wa nini sijui huko. Wala sio masuala ya kawaida, ni ya kitakatifu. Mamiziki ya kidunia. Yakikupata utasema ulikuwa wapi? Nikasema kweli hatari. Nikatoka pale katikati ya ukumbi, nikatoka nikasimama kule nje, nikawa nasikilizia ule muziki kwa pembeni, najifanya nimejinusuru. Sauti ikaja ikasema hivi, hata ukae hapo ulipokaa. Hata ukae hapo ulipokaa. Sasa kwa mfano unarudi, acha na hapa. Unarudi tu afu likakupata la kukupata. Ukiulizwa utasema ulikuwa unatoka kwenye nini? Nikamwambia mwenzangu niliokuwa naye, naomba tuondoke, naona kumechafuka. Moyoni kumechafuka. Yaani huyo aliyekuwa anaongea alikuwa yuko ndani yangu, lakini nikamwambia niliyekuwa naye, bwana twende zetu nyumbani. Hapafai hapa ndani. Tayari. Yaani hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kuhudhuria muziki. Maana kaulevi kangu kalikuwa kana muziki kalikuwa kanasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho alisema, yani kama hatutawafundisha watu Roho kuongea nao ndani ya mioyo yao tukafaulu hilo, hata wavike mashuka, wavike magunia, watabaki ni waovu vile vile. Vile vile. Kama hatutawafundisha watu namna Roho ambavyo ni rafiki mwema ambaye ukikaa naye automatically anavunja vunja vya mwilini, anakuachia vya rohoni. Yaani nataka niwaambie, bila Roho hatuna uwezo wa kufaulu. Lakini kwa Roho kila tunachotaka kinakuwa. Kitu kikubwa watu wa Mungu nataka niwaambie na mnaosikiliza hapa. Umeme hatuna, ndio shida hii tulionao sasa. Ni kwamba tujifunze kuamini na kutembea katika Roho. Tujifunze kuamini na kutembea katika Roho. Neno linaponenwa ambalo ni la Mungu, ujue ni Mungu anaongea ili neno lile likupate. Ukiamini kama ni la uponyaji, kamata kana kwamba ni zawadi umepewa. Kama ni la ukombozi wa maisha yako, kamata kama vile zawadi. Ndio maana ya kuenenda kwa Roho. Kama ni la kubadilisha maisha yako, ni unabii wa kubadilisha maisha yako, kamata kama kana kwamba tayari kuanzia leo anza kuyaona maisha yako ambayo yametajwa. Tutaona mambo ya ajabu. Naomba tusimame. Tutamwona Mungu kwa viwango vikubwa sana. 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 Kuongozwa na Roho hakuna ujanja ujanja. Ni zaidi ya kuongozwa na maandiko. Yeye atakwambia kuna mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yetu. Huwezi kupata majibu kwenye Biblia. Lakini Roho wa Mungu ana majibu yote. Roho wa Mungu ana majibu yote. Yaani unaweza ukaleta hoja kama si kumuuliza Roho, haipatikani kabisa jibu. Nilikumbana na mtihani mmoja miaka kadhaa, nikaletewa kesi ya ndoa ambayo anasema mimi naona nimefanyiwa faulu kwenye kuozwa hii ndoa, ndio maana maisha haya yanapitia haya faulu. Kwa maana ya kwamba kwa mujibu wa Biblia hiyo hali ilikuwa inaendelea kwenye ndoa, haikupaswa hiyo ndoa ifungwe, lakini ndio ishafungwa. Sasa hapo ukiwakuta watu wa dini na maandiko wanakuambia kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asitenganishe. Mimi na mimi nitauliza swali nikiwa na Roho Mtakatifu. Mna uhakika gani kama Mungu aliunganisha? Kama aliunganisha Mungu, kwa nini kuko hivi? Kwa nini kwa mujibu wa maandiko huyu hakutakiwa aoe alafu ameozwa? Yaani watu wamestiki kwenye maandiko tu. Ndoa imefungwa wakati huyu aliyefunga ndoa kwa mujibu wa Biblia alikuwa anatakiwa asioe. Yaani kwamba asioe. Wametajwa kwenye Biblia watu fulani ambao hawataki kuoa. Wametajwa kabisa. Na yeye alikuwa miongoni mwa hao. Alafu ndoa ikafungwa madhabahuni.
Alafu mnasema kilichounganishwa na Mungu, mwanadamu anasema ni ujinga wa kimaandiko huo. Ndio maana maandiko, Biblia inasema maandiko yanaweza kaua, ila Roho wa Mungu yeye anahuisha, anatengeneza ambapo nyinyi mmeshindwa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.